Well, leo tarehe 27 ya mwezi wa 4 mwaka 2021 ni 40 ya hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa awamu ya tano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana ya kwamba tayari zimeshatimia siku 40 tangu kifo chake. Na ibada hiyo ama maadhimisho ya siku hizo 40 imefanyika katika kanisa la St. Peter jijini Dar es Salaam, ambapo ilikuwa ni kama misa tu iliyohudhuriwa na mjane wa hayati Magufuli, Mama Janet Magufuli, lakini pia alikuwa ameambatana na mke wa Waziri Mkuu Mama Mary Majaliwa ambaye ni mke wa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na waumini wengine na baadhi ya ndugu asubuhi ya leo katika kanisa la St. Peters kule Oysterbay jijini Dar es Salaam. Na hii ni ibada ya siku 40 tangu alipofariki hayati Dr. John Pombe Magufuli, kwa sababu tunafahamu kwamba haya mambo yapo, ila kwa wenzetu huwa wanaadhimisha kivingine, amini wa imani nyingine ya Kiislamu huwa wanaadhimisha kivingine, na hata Wakristo pia, endapo ikifikia siku hii basi una kila jambo ama una kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa siku 40 kufika kwa namna moja ama nyingine. Lakini kuna makabila yale mengine huwa yana mila kwenye kufanya katika siku kama hizi 40 inapofika. Unafahamu 40 kwenye msiba, kuna 40 mtoto kuzaliwa, kuna 40, yani kuna mambo mengi sana, yani kuna siri nyingi sana zimefichika kwenye hii 40. Kwa hiyo Mama Janet Magufuli yeye ameifanya misa kama katika kumshukuru Mungu tangu 40 kufika. Lakini tunafahamishwa kwamba pia hata aliyekuwa askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam Polycarp Cardinal Pengo amemtembelea mjane wa hayati Magufuli, Mama Janet Magufuli, nyumbani kwake muda mfupi tu baada ya kutoka kanisani ama kwenye misa hiyo takatifu ya siku 40 tangu kifo cha hayati Dr. John Pombe Magufuli. Sasa comment ni nyingi sana, lakini zaidi watu wanaendelea kumwombea azidi kupumzika kwa amani, lakini pia tabasamu la Mama Janet Magufuli limewaaminisha watu wengi sana, kwa maana ya kwamba anaendelea vizuri, kwa sababu unafahamu msiba ulipotokea na mpaka mheshimiwa alipozikwa hayati, mama huyu alikuwa hakuna mtu ambaye anaweza kuvaa kiatu chake, unaona, na hata picha nyingi sana zilikuwa zinamuonyesha akiwa kwenye hali ya huzuni, lakini at least hapo unamuona anafurahi na mambo mengine kama hayo. Kwa binadamu tumeumbwa kusahau, lakini kwa pigo hili mtu hawezi ukasahau completely, lakini anapofanya hivyo pia anawapa tumaini wengine kwamba anaendelea vema. Na comment ni nyingi sana kuona watu wamefurahia kuliona tabasamu la Mama Janet na mambo mengine kama hayo. Ngoja nitapita kwenye baadhi ya comment, lakini ngoja nikukumbushe hayati Dr. John Pombe Magufuli alifariki tarehe 17 ya mwezi wa 3 mwaka 2021 pale Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 6, ambapo kipindi kile alikuwa ndiye makamu wa rais, alipotangaza usiku ule. Ndipo Tanzania ikapigwa na bomboazi na mshtuko mkubwa baada ya kusikia taarifa za kifo hiko, ambapo alipumzishwa kwenye nyumba yake ya milele kule Chato, nyumbani kwake Chato, tarehe 26 ya mwezi wa 3. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa na ilikuwa ni siku ya mapumziko. Lakini kabla ya kupumzishwa kwenye nyumba yake ya milele, mikoa mbalimbali alipita kwa ajili ya kupewa heshima za mwisho, ikiwemo kule Zanzibar, lakini pia alienda Dodoma, mwili wake ulipelekwa Dodoma, kule Mwanza, Geita na vitu vingine kama hivyo. Of course ilikuwa ni siku ambazo ukizikumbuka unaweza ukakumbuka mengi sana namna ambavyo ilivyokuwa. Kwenye upande wa comment hapa watu wengi sana wanasema kwamba angalau sasa mama anatabasamu. Mwingine akasema kicheko cha mama bado analia. Mwingine akasema endelea kupumzika kwa amani hayati JPM. Pole sana mama yetu, na Mungu aendelee kukupa faraja na kukujaza ujasiri moyoni mwako. Mwingine akasema kiatu cha Mama Janet kukivaa kazi sana, na tunamuomba sahau na apate nguvu ya kusonga mbele. Huyu hapa anasema Mungu akuweke mama yetu, maana wewe ndiye uliyefanya Magufuli akawa Magufuli. Well, ndivyo comment zinavyosomeka. Huyu hapa anasema Magufuli wetu jamani, Mwenyezi Mungu akupe pumziko la amani. You are really missed here in Tanzania. May your soul continue to rest in peace. Mwingine akasema kwamba tabasamu la Mama Janeti linatia matumaini. Mwingine akasema kwamba Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani shujaa wetu, tutakukumbuka daima. Huyu hapa akasema Mungu amjalie afya njema mama yetu, Mama Janet Magufuli.
Huyu hapa mwingine akasema mwamba wa Afrika. Mwingine akasema maskini amenyoa, yani anasema kwamba Mama Janet Magufuli amenyoa. Unafahamu kipindi kile alikuwa na nywele zake. Mwingine akaandika rest in peace JPM. Huyu hapa anasema kama ndoto vile, RIP Chuma. Huyu hapa akasema Mungu atabaki kuwa Mungu. Huyu hapa anasema Mwenyezi Mungu akawe mfariji na awatie nguvu familia ya Magufuli. Da, inauma sana rais wetu kuondoka mapema hivyo. Mwingine akasema mimi nakupenda kama nilivyokuwa nakupenda sana. Mungu ametuweza sana, kila jambo lina sababu zake. JPM jina lake litadumu. Kwa hiyo comment nyingi sana, lakini zaidi watu wengi sana wamefurahishwa na tabasamu la mama, lakini pia wanazidi kumwombea hayati aendelee kupumzika kwa amani. Je, kwako mtazamo wako ni nini ama neno lako ni lipi baada ya kufikisha siku 40 tangu tumpoteze aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania JPM ama hayati Dr. John Pombe Magufuli? Tuta drop comment yako, lakini pia endelea kutufuatilia kwa habari nyingine nyingi. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.